Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaosema Bwana Yesu anasifiwa sana, nyosheni mikono juu hivi. Asanteni. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tunaamini kwamba sisi wote safari yetu ni moja, na mwenzetu ametangulia, sisi tunafuatia, lakini pia tunasema kila saa na kila siku kwamba hatujui muda, dakika wala saa ambayo yoyote atakwenda kwenye kiwango hiko ambacho mwenzetu amepumzika. Na hii ni alama kwa sisi ambao tunampenda sana mwenzetu. Wengi tumetoka mbali kabisa. Mimi nimetoka Mikumi na wenzangu wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka sehemu nyingine mbalimbali kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu. Lakini wote tukiwa tunaamini kwamba hatujui siku, dakika, sekunde na saa ambapo sisi tutachukuliwa pia kwenda huko. Tuendelee kutenda yale yaliyokuwa mema yanayompendeza Mungu, na ili tuweze kufanya hivyo vitu, maana yake ni kwamba tumpendeze Mungu katika maisha yetu yote. Na naamini Mungu ameamua kuwachukua wale tunaowapenda sana, kutukumbusha sisi kwamba haya maisha ya kwetu sio ya kwetu kabisa, ni ya Mungu, na atakapochukua atachukua kwa wakati wake, bila kuchelewa, bila kuhai, bila vitu vingine. Tuombe sana ndugu jamaa na marafiki, tuipokee hii kama ujumbe mkubwa sana kwa Mungu aliye hai. Tuendelee kumtukuza na tujue kwamba Mungu yupo. Asanteni sana, sina kitu cha kusema sana. Naona ninapozidi kuendelea kuongea kuna kitu kikubwa kinanishika katika mwili wangu katika hali ya kibinadamu. Asanteni sana.
Asante.
Tunahitaji watu tuache nafasi wapite hapa. Vurugu kama itaendelea, tutasimamisha zoezi hili, tunachukua mwili wa mdogo wetu kwenda kuweka mahali panapohitajika. Naomba tuende na utaratibu, tusiwe wageni sana kama watu wa kushangaa.
Taki watu nani
Hapana, niombe tuachie nafasi watu wapite.
mbunge huyo wa Mikumi, Professor Jay huyo, kama unamjua.
Basi twende kwa utaratibu.